Wafugaji wamekumbushwa kuzingatia kanuni za ufugaji bora wa kisasa pamoja na kuwa na idadi ya mifugo wanayoweza kuitunza kwa ufanisi ili kujiwekea uhakika wa kunufaika na mazao yote yatokanayo na mifugo. Mwandishi wetu Emmanuel Kalemba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni nyumbani kwa Isaya Mlelwa. Yeye na mke wake Restituta wanajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa zaidi ya miaka 18 tangu walipoanza kumtunza ndama mmoja wa miezi 6 waliokopeshwa na shirika la Heifer chini ya usimamizi wa halmashauri ya mji wa Njombe.
Mpaka mwaka huu ili zizi limeshazalisha ng'ombe 78.
Mara baada ya kurejesha ng'ombe waliokopeshwa, huku wengine wakitumika kwa biashara na mambo mengine ya kijamii. Kwa sasa wafugaji hao wameamua kubaki na ng'ombe 14, idadi walioichagua wakiamini kuwa wanaweza kuwatunza na kupata faida kupitia maziwa na mazao mengine.
Ng'ombe anatupeleka kwenye uchumi wa kati, kwa sababu sasa hivi kipato chetu kwa siku moja ni shilingi 187,000 kwa ng'ombe tu. Kwa hivi unakuta kwamba kwa wiki moja manake tayari tunapata karibu 900,000 kwa wiki moja. Ukienda kwa wiki mbili unakuta kwamba unapata 1,800,000.
Mbolea au samadi ni miongoni mwa bidhaa ambazo zinaongezea kipato wafugaji hawa kutokana na ushauri wa wataalamu wa kilimo ambao kwa hivi sasa wamekuwa wakihimiza utumiaji wa mbolea hii.
Biashara ya samadi katika shamba langu ni kubwa, wakati mwingine oda inakuwa kubwa kuliko uzalishaji.
Wafugaji hawa wanafurahia maisha kwa kutumia nishati ya gesi wanayozalisha kutokana na kinyesi cha ng'ombe, lakini pia matumizi ya samadi yamekuwa na mchango mkubwa katika shughuli zao za kilimo na hivyo kuongeza vyanzo vya kupata fedha. Isaya Mlelwa anasema siri ya wao kufanikiwa ni kuzingatia mbinu za ufugaji bora, huku akiwataka wafugaji wenzake kuacha kufuga kwa mazoea na badala yake wafanye ufugaji bora na wenye tija.
Ambao hawajatambua ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa maziwa wana faida kubwa sana.
Mtaalamu wa mifugo kutoka halmashauri ya mji wa Njombe anasema wameweka utaratibu wa kuwatembelea wafugaji ili kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili.
Ili tuweze kuwa na ufugaji endelevu, shughuli ya kwanza ambayo inakuwa ni changamoto kwa wafugaji wetu ni swala la malisho. Kwa hiyo tunataka kujikita kwenye masuala ya kuhamasisha wafugaji wetu wawe na mashamba ya malisho.
Bila shaka umejifunza mengi kuhusu ufugaji wa kisasa kupitia familia hii ya mzee Mlelwa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.